Na mtazamaji, tukitoka wote turejee hapa jijini Nairobi ambapo wakazi wa eneo la South B ambalo linapakana na barabara ya Likoni hapa Nairobi wameghadhabishwa mno kutokana na kero ya taka zilizorundikana katika eneo hilo. Wakazi hao wameandamana kushtumu mrundiko wa taka katika eneo hilo, wakilalama kwamba jaa hilo la taka ni hatari kwa afya yao na vilevile maisha yao. Mwanahabari wetu Husna Mohamed na taarifa hiyo.
Uchafuzi wa mazingira ni donda sugu nchini Kenya. Wakazi wa eneo la South B katika barabara ya Likoni wameandamana kushutumu uwepo wa jaa la taka katika makazi yao.
We are really suffering. This garbage is really giving us a lot of headache, and we are getting a lot of disease and sickness. We are getting children who are getting cholera. We have a mosque here. We can't even pray because of the terrible smell.
Wakazi hao wenye ghadhabu wameshutumu mamlaka ya kitaifa ya usimamizi wa mazingira NEMA kwamba licha kuwajuza kuhusu utupaji kiholela wa taka katika eneo hilo hawajachukua hatua thabiti katika usafishaji au hata kuwanasa wahalifu watupao taka.
We've had this garbage for some years now. Initially, we thought actually it's being cleared because once in a while you could see the county trucks moving out to the garbage. But surprisingly, it has been growing over time. We given petition to NEMA sometime last year in November. So we're here to get any action from them. They said they're aware of the issue, but no feedback as yet.
Si wazee, vijana na watoto, wote maisha yao yamo hatarini.
Last year we had two students who died. They had underlying conditions from St. Michael's, but they're affected by the cancer. The burning that they're doing here is causing cancer. This year we have another student whose face is all swollen, all the side of her face is swollen. She's having treatment for cancer in her face, and the doctors are saying it's from the pollution. And we have two boys in Kenyatta with cancer, undergoing treatment for cancer. It's just shocking.
Most of them, they tend to develop cancer. And of course, cancer comes as a result of uncontrolled cell growth. So the cells which are normally supposed to be controlled in the body, they become uncontrolled.
Watu wanaopakana na jaa la taka hukumbwa na changamoto si haba.
Let's say, for example, if we have a supply of water, etc., through these dump sites, it is maybe some of the materials might find themselves in water, which the residents take in, or maybe there's water which the residents maybe they use to do irrigation of their products, etc. So through that, taking in of contaminated water from the dump sites can also lead to a number of conditions, it can induce cancer of the stomach.
Lakini je, ni jinsi gani jaa la taka linapaswa kushughulikiwa na kudhibitiwa katika eneo la makazi?
The dump site, basically, they are supposed to be like covered, so they are not supposed to be open. So there's a way you can do it so that the environment, it's controlled, or it's like sealed, let's say like covered pits. So not like what's happening, like let's say in Dandora, you see it's open. So when it's open, everything, decomposition takes place and it goes to the environment.
Uchafuzi wa mazingira una madhara makubwa nchini Kenya, kama vile sumu kutoka kwa madini ya risasi au lead katika eneo la Uhuru Owino katika kaunti ya Mombasa na kuathiri zaidi ya watu 3,000 huku 50 wakipoteza maisha. Ni wakati mwafaka kwa Wizara ya Afya kutilia maanani afya ya umma, kuondoa hatari kwa waathiriwa.
Na zaidi ya wanafunzi 400 kutoka familia zisizojiweza wa shule za